Sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan. Amma ba'd. Sheikhuna Sheikh Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhakallah wa shuyukh al-kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba bwana tumia hii. Hii ni muttasil, hii ni munqati. Sina budi kwanza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala binafsi kwa kuniwafikisha kuhudhuria ujala hii ya kielimu pamoja na watukufu, tukiwa na mwenyeji wetu, shekhe wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu, binafsi kipenzi changu sana, na nimempa makamu ya babangu Sheikh Al-Hadi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, sababu ni mtu alikuwa akipendana sana na rahmatullahi alayhi. Zaidi ya mara moja aliona wakijadiliana wakiwa pamoja, na mara tu baada ya kutawafu mzee nilimfuata nikamwambia mzee amekwenda, lakini mimi Walid Alhadi nipo. Nashukuru amenipokea kwa mikono yake miwili, lakini kwa moyo wake mkunjufu, na alhamdulillah najihisi Ustadh Alhadi bin Omar Kawambwa hajaondoka. Na sena naona imethibiti ile manasakh min ayatin au nusiha nati bi khairin minha au mithliha. Yeye amekaa nafasi nzuri zaidi kuliko ile, kwa sababu mzee nilikimuogopa, lakini Said Abdul Qadir simuogopi. Mashehe, mimi niite hii ni jalasa yote ya mashehe, kwa sababu kwa haya yanayodhihiri hapa ni ile tu maqam anzilu nasa manazilahum, kuna aliyotangulia na anayekuja sasa, lakini yanayofanyika hapa sio mambo ya watu ambao si mashehe. Binafsi nashukuru kuhudhuria, lakini kama alivyosema Sheikh Abdul Qadir, nimekuja kwa nafasi ya mzee wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mungu amuhifadhi yeye pamoja na mambo mengi aliyokuwa nayo, lakini akanitaka kijana wake nije hapa kwa nafasi yake. Nitangulize maneno ya kusema yeye yupo pamoja nanyi na analishukuru hili jambo, lakini sana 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 anamshukuru na anampongeza shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir, na anamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi hii na khidma hii ya kutumikia Uislamu, hususan katika upande wa kielimu. Ilikuwa baada ya maneno hayo niseme asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, kwa sababu ndicho alichoniambia. Nenda kumwambia Sheikh Abdul Qadir niko naye bega kwa bega na nampongeza pamoja na kumwombea Mungu kwa khidma yake kwa Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Ilikuwa hapo nitoe salamu. Lakini kwa mimi pia, kwa sababu ni talibu min talabati ilmi, kwa haya yanayofanyika hapa, niruhusu Sheikh Abdul Qadir niseme japo neno moja, kisha uniruhusu nikimbilie huko, hususan kwa maneno uliyosema man kathura ashabuhu kathura itabuhu. Naona nimelisoma hapa hapa hili. Mwenye kuwa na watu wengi pia lawama zake huwa nyingi kwa watu. Hapo napokea simu na nyingine hiyo inaita, nadhani unaona mbona uonekani, ni ile ni kathratul ashabi wa kuzidi itabu. Binafsi nikupongeze na mimi pia nikuombee Mungu, lakini nimuombe Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu uendelee kututumikia na kutulea. Wewe umekuwa ni mtu wa mfano, lakini ni mtu ambaye katika lile kundi la yakafuna laumata laimin. Bahati mbaya zama tunazoishi ni zama za makundi na mirengo. Zama, naomba mpige mstari hapo, zama za makundi na mirengo. Sisiti kusema ni katika kipindi kibaya na kigumu sana.
Imekuwa sasa viongozi hatuutizami Uislamu na Waislamu, bali tuna ubinafsi wa ndani. Unajitizama mtu kwa nafasi yako na maslahi yako. Sura hii ya mwanachuoni huyu kwa sasa ni nadir, wanawadiru la hukma alayhi, ni nadir. Kila mtu kwa mrengo wake, basi juhudi zake, jazba zake, matashi na makusudio yake ni kikundi chake, basi na kuangalia upande wa pili hasara inayopatikana ya mwendo huo. Sheikh Abdul Qadir aangalie hilo. Nilikuja siku moja na masala ya laulahu makunna wala, tulikaa takriban masaa 4 5, wawili tu, na laulahu makunna wala bakina. Nimwambia nimekuja kukusikiliza juu ya hili. Akasema tulia tulia Walidi. Ilikuja maboksi ya vitabu ya laulahu makunna wala bakina. Nikaondoka nikapiga kimya mpaka leo. Mungu akujalie kila la kheri. Nilikuja na Sharifu, wawili tulikuja. Tena nikamwambia babangu mimi nakuja kunywa chai huko huko. Nikakuta kaniandalia. Asi. Mwingine hakupi nafasi ile. Hasa ikishakuwa sisi watu wa kule kwetu tunasema kishavuvuruka. Siji msamiati unajulikana. Mfano mtu kama mimi tayari hapa unavyoniona mimi peke yangu ni taasisi, nyuma nina watu huko. Ukitaka kunijua nenda maeneo fulani afaka niguse vibaya. Hutopigwa lakini utakufa. Yapo maeneo bwana Masai usijaribu kunigusa. Niguse kule kule katika mtandao wa muonani kule. Lakini kuna maneno kijitokeza. Juzi nimekwenda kuwatoa watu wawili vituo viwili tofauti. Kimoja Stakishari, kingine Oysterbay Police. Ni watu washapiga watu kwa sababu ya kunitetea mimi. Sasa nikishakuwa mtu namna hii, nakuwa ni hatari kubadilisha uelewa kwa sababu tu ya kuwaona haya wale wanaopigana kwa ajili yangu. Sijui naeleweka vizuri kwamba nije kivingine kwamba kuna mtu keshapigwa au keshampiga mtu kwa ajili ya kunitetea mimi katika masala fulani, kisha leo nije kinyume na kilichompiganisha yeye, inakuwa ni tabu. Said Abdul Qadir zaidi ya mara moja naona namna anavyotukanwa katika mitandao, naona, lakini nakiona kimya chake na nini maana ya hii alhikma nimeiona. Mwenyezi Mungu akuweke uendelee kutulea. Lakini ndio inavyosemwa, Mutanabi anasema idha kanat an-nufusu kibara ta'ibat fi muradiha al-ajsamu, nafsi itakapokuwa inatekeleza majukumu yake ya kinafsi, mwili lazima uumie, matusi, kunyanyaswa, kutengwa. Na anajua hilo mzee, unalijua vizuri. Endelea kutesa mwili kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya moyo. Nije kwa upande wa talabatul ilmi wenzangu, na mimi nitakuja kusoma kwenu. Na msicheke, uzuri wa watu wasiokuwa na haya kwenye kusoma. Mimi Sheikh Idrisa ananijua vizuri. Tawapa mfano, mimi nilipofika kwa Sheikh Muhammad Ayubu nimewakuta watu washatangulia wengi sana. Mimi nimefika nyuma kidogo, yani 80 nimefika pale mwaka 1980, lakini nimekuta watu tangu 72 wako huko. Na nikatizama ile manhaji dirasi ya Sheikh Muhammad ni miaka 14. Apiga hesabu 80 ongeza miaka 14 mbele kunatoka na miaka mingapi? Na njaa iliyokuwa pale na kiu chake na kunguni na mbu walikuwa pale, niliona kabisa mimi sitoki salama. Nini nilichokifanya? Nakuuliza tu. Bwana, hapo una miaka mingapi? Mimi na miaka 5. Umesoma nini na nini? Nimesoma 1 2 3. Siangalii umri wako, sitizami ushamba wako, utanisomesha tu. Nilisoma kwa watu wengi kwa muda mfupi, ndani ya miaka 5 nikawa nimemaliza manhaji dirasi ya Sheikh Muhammad Ayub aliyoandika katika kitabu ndani ya miaka. Afu nikamwambia Sheikh, niruhusu sasa niondoke. Aliniambia wewe chizi, Fulani umemkuta, fulani umemkuta, fulani, mbona hawa niruhusu? Nikamwambia wao wanavyo wanaovisubiri, lakini mimi kile nilichokileta hapa si ndio hiki, katika nishasoma vyote. Akanifanyia mambo kama haya, lakini mimi ilikuwa ya ajabu kidogo. Said Abdul Qadir, nisikilize hapo. Sheikh Muhammad akabadilisha, lilazimisha abadilishe utaratibu walipokuwa akifanyia kazi zake. Akashuka chini, alikuwa na hall kama hili, akalikata kati, kisha akaweka plywood inao ukikaa chini inaishia hapa. Akanambia kaa huko, nitakuletea watu kama kweli uwasomeshe hayo yalikuwa humu, mimi niko huko nikusikilize. Miaka 7 na ile mitano, miaka 12. Nilichokuwa nikifanya hichi ninachokifanya hapa, nasomesha na yeye anasikiliza. Sometime ananipa oye oye, mara nyingine ananiambia unawaongopea. Unaanza mjadala baina ya mimi na Sheikh. Nakumbuka kuna masala tulikwenda karibu siku 21 katika mambo ya khilaful aula, upande wa usul khilaful, siku 21. Na kipindi kile alikuja Sheikh Yusuf, Sheikh Abdallah Yusuf Ashirazi, kadhi wetu, yeye alikuwa anasikiliza ule mjadala, mimi na Sheikh. Alikuwa kivambo, akikuwa kidogo. Akaambia basi bwana umenishinda, alisema hivi. Nikaambia wale, mmesikia nyinyi wajinga, nimemshinda Sheikh, tuendelee, nitakuja kusoma kwenu. Lakini niseme kitu kimoja, hichi ni kikubwa kweli kweli. Twendeni sasa tukaongoze umma. Naongea kama kiongozi sasa. Twendeni sasa kifua mbele, sisi tushabale, twendeni tukawaongoze wanaokwenda katika bulugh kwa ikhlas, kwa kama tulivyosoma mukhlisina, na twendeni tukafanye kazi hii mukhlisina. Hiki kikubwa ndicho kilichokosekana huko viungani mitaani huko. Usiende kusimama wewe kama wewe. Babangu mimi aliniambia, ukitangulizwa geuka nyuma. Brother, ukishakuwa mbele za watu bwana, haya tangulia. Usiende tu, geuka. Hawa walionitanguliza hatua zangu ndio zao, na waharakisha au na wachelewesha. Hapa ndo tunapochelewa sisi, tunapoharibu. Sheikh Omar, miaka mingapi uko kwa Sheikh? Miaka 13, umri wa mtu, na anaolewa na anazaa. Ni ajabu wewe ukitoka hapo ukawaambia hawa watu uliosikia miaka 13 kwa miaka miwili. Ni kituko. Ni haiwezekani. Tena ukizingatia tofauti ya generations. Wanachuoni wanatuambia kadri ulimwengu unavyokwenda mbele, ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hadithun rawahu Imamu Muslim. Ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hakuna siku isipokuwa kesho ni mbaya zaidi kuliko jana. Sawa sawa. Ikiwa wewe umekaa kwa shekhe miaka 13, nenda kafanye kazi hiyo kwa miaka 23, kwa sababu unaenda kukutana na generation tofauti na wewe kwa uchini, sio kwa ujuu. Generation zishapita, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, kuanzia pale ni mporomoko tu kwenda chini. Na tunachoamrishwa sisi tuwatizame waliokuwa chini yetu. Ukitoka na mafuhumu na maalumati na material nyingi kama hizo, nenda kaongeze hikma na uwe mtaratibu zaidi katika wale waliokuzunguka. Ndio maana kugeuka nyuma taratibu, usipate tabu. Na haya yatakayokuja sasa ya matusi, kupigwa, katika imamu pekee aliyopigwa Dar es Salaam ni mimi peke yangu, na nilipigwa msikitini, nilipigwa 2012 mara tu baada ya kumaliza khutba ya Ijumaa, nashuka chini, nimepigwa.
Hali ya kuwa mimi zaidi ya makafiri. Nimepigwa Ijumaa, Jumapili nimerudi. Na maneno mengine kabisa. Niambia jamani, mkitaka kunipiga nipigeni mitaani, msinipige msikitini. Mimi nimekuja hapa kwa ajili yenu msikitini. Mpaka leo nipo. Karibu miaka 30 nipo kichangani pale. Nendeni mkasubiri. Nendeni mkavumilie watu. Nendeni mkajue yale maneno, ile athar. Ile ni athar, si hadithi. Alimun nasa bima yafahamun. Hadithu nasa bima. Usiende kuhadithia watu kwa vitu unavyofahamu wewe. Hii ni sawasawa na mtoto aliozaliwa leo ukamtia biriani kwa kumpenda, unamuua. Inaeleweka? Mtoto wangu nataka akue haraka haraka huyu. Baada ya maziwa lactogen sijui namba 1 namba 2 ya nini, unamtafutia ugali tena wadona unamtandika nao. Ndio wengi wanaofanya huko. Haya masala haya kwa watu wa kielimu wala sio tatizo. Haya tuliyosikia hapa ndio vitu na ndio elimu hiyo. Lakini kuna wenzetu wao wako sokoni tu, wenzetu wako baharini tu na kuvua, wenzetu wako mabarabarani na madaladala yao, lakini wote tunakutana nao misikitini. Sisi tukalijue na tukaione tofauti hiyo. Sisi twende nao kama sisi tunavyopeleka magari yetu akatutengenezea taratibu. Unapeleka pijo yako leo unataka itoke leo, anakuambia a, hii lazima itoke baada ya wiki mbili. Na akikujia mtu na masala yake ya mwezi, mwambie baada ya wiki mbili mzee utaelewa. Hii ndio neno langu mimi. Lakini twendeni tukafanye ikhlas, na kikubwa twendeni tukasimamie dhatu al-ilm, tukaache misimamo. Wengi hivi sasa ilmu zetu zimesimamia misimamo, hichi kitu hakipo. Maana moja katika ushamba wa kielimu kusimamia msimamo. Ukimwona mtu hivyo ujue huyu katika elimu mshamba. Nenda kawaambie watu kile wanachokijua kwa kuangalia hali zao pasi na kuangalia hali yako wewe. Siku zote daktari akikaa mbele ya mgonjwa hajitizami yeye daktari kama daktari. Na wagonjwa wengine huja kwa staili hiyo, bwana mimi naumwa kichwa nipe Panadol. Kumbe kichwa kile anywe maji tu, bwana kunywa maji. Sawa sawa. Maneno ni mengi, lakini haya nimeona niyaseme yangu mimi. Yale ya mwanzo ndio yalikuwa ya Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Haya ni mimi mwanafunzi wenu Walid Alhadi Umar Kawambwa. Kama ilivyosemwa saa 7 hii adhuhuri mimi natakiwa nikaswali Kunduchi kwa utumwa wa bwana mkubwa vile vile. Mniombee Mungu na nipate ruksa yenu nikimbilie kule inshallah. Wama alaina ila albalagh mubin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa afwan minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.